Na mtazamaji wa Manara TV, uhali gani popote pale ulipo, karibu sana nikualike kuzungumza na wadau wa soka kwenye kipindi cha Kipyenga cha Mtaa. Tunakwenda kuzungumza hasa kikubwa ni michuano ya AFCON Tanzania kuweza kufuzu dhidi ya Algeria pale katika uwanja wa 19 Mei. Ni mbungi ambayo imepigwa kweli kweli katika uwanja ule, lakini pia mashabiki wana mengi ya kuzungumza, wana mengi ya kuyachambua kuhusiana na ushindi huu wa kufuzu AFCON. Mimi naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera niko na mwenzangu Hanya Thata ambaye anahakikisha unanipata vizuri kabisa. Mtazamaji wa Manara TV, bila shaka utakuwa umeshazoea kuniona kwenye vijiwe hivi. Ni kawaida yangu kupita katika mitaa mbalimbali kuzungumza na wadau wa soka, na kama ambavyo unaona hapa niko na mdau huyu hapa ametinga uzi wake wa Taifa Stars. E bana, mbona umetisha bwana? Kwanza mambo vipi?
Mambo fresh.
Mzima?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko sasa na Kipyenga cha Mtaa kimekuja mtaani, una nini cha kuzungumza kuhusiana na timu ya Taifa Stars? Jana imeweza kufuzu michuano ya AFCON kwa mara ya tatu.
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa timu yetu ya taifa, timu yetu pendwa, timu yetu ya Tanzania Taifa Stars kwa kufuzu mara ya tatu kwenda michuano ya AFCON, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ukizungumzia kisoka sasa hivi Tanzania imeimprove sana. Imeimprove sana kisoka. Ukiangalia wachezaji jana unaona kabisa yani wamebadilika. Ni tofauti na ule uchezaji tuliokuwa tumeuzoea kipindi kile cha miaka 4 iliyopita zamani. Sasa hivi hapa ni ukiangalia wachezaji walioanzishwa jana unaona kabisa kila mtu ana ile confidence ya kucheza mashindano ya kimataifa.
Kwa upande wako jana ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Jana ilikuwa mchezo mzuri. Kwanza pale
Alafu mbona kama umepoa?
hali kidogo, hali ya hewa
Hali ya hewa, hali ya hewa fanyaje tena?
Na matatizo kidogo,
Kuna baridi nini?
yaani matatizo ya kimwili, kiafya yani.
Ya kiafya, kwa utaweza kuzungumza. Au unaona umepoa?
Ndio maana nimepoa.
Bwana huyu kaogopa kamera huyu. Okay, tuambie kwa namna ambavyo kikosi kilichoanza na kipindi cha kwanza mpaka kuingia kipindi cha pili, mabadiliko gani ambayo uliyaona katika dakika 90?
Mabadiliko niliyoyaona ni sabu iliyofanywa na mwalimu kutoka ile sabu ya alitoka ni Mzinze.
Okay, umeshamkumbuka.
Clement Mzize akaingia Abdullah Suleiman Sopu. Ile ni sabu ambayo kidogo imekuja kuimarisha kwenye safu yetu ya ushambuliaji, lakini Mwenyezi Mungu akafanya anayoyajua yeye.
Ndio.
Abdullah Suleiman Sopu, Mungu si Asumani.
Mungu si Asumani bwana.
Sopu akapata injury pia baada ya kuingia akatolewa tena, akaingia yule Himidi Mao Mkami akaja kuimarisha kwenye safu ya kiungo ya ukabaji na ya kwa timu yetu ikaimarika pale kati, lakini tunamshukuru Mungu tumefaulu.
Himidi Mao ya ukabaji. Miongoni mwa wachezaji ambao walionyesha performance kwa kiasi kikubwa katika kikosi cha Taifa Stars, bila shaka huwezi kumwacha Kibu Denis, si ndio?
Ya, kabisa kabisa kabisa, Kibu D.
Kibu Denis kwa namna ambavyo alivyokuwa anacheza jana, unaona utofauti wake upo katika sehemu gani na ligi zetu za ndani hizi?
Utofauti wake ni kwamba kwanza mwenyewe binafsi anajitambua na anaelewa nini ambacho anakifanya, na ndio maana umeona ndo mchezaji aliofanyiwa faulo nyingi kuliko wote kwenye timu ya taifa.
Ndio.
Ndo mchezaji aliofanyiwa faulo nyingi.
Ndio.
Ukiangalia hata alivyotoka Clement Mzize alivyokuja kwenye namba 9 pale ya safu ya ulinzi ya Algeria ilikuwa inapata tabu.
Miongoni mwa wachezaji pia ambao sitoacha kuwazungumza ni wachezaji kama Sospeter Bajana, mchezaji ambaye jana ameonyesha kiwango kikubwa akiwa uwanjani, bila kumsahau Ibrahim Bacca, kaka ananikumbusha hapa. Mzamiru Yassin, ni wachezaji wengi, lakini nini ambacho unaona wachezaji wakiwa katika nchi za kigeni na wanapokuwa nyumbani ni kama performance wanakuwa wanaweka umakini mkubwa sana katika mechi hizo za kimataifa.
Mzami yes, Ngolo Kante.
Hii ni kwa nini?
Ni ule uzoefu ambao wanaupata kutokana na klabu zao zinavyoshiriki mashindano ya kimataifa. Ukiangalia kama Ibrahim Bacca amecheza fainali ya CAF Confederation Cup.
Kwa hiyo lazima awe ana ile confidence ya anajiamini, yani ile kujiamini kunakuwa kunaongezeka. Ukimwangalia kama Mzamiru Yassin kashacheza mashindano ya kimataifa mengi sana, kwa hiyo anazoea. Ukimwangalia kama ambaye ni mgeni mgeni kidogo kwenye mashindano ya kimataifa ni Sospeter Bajana.
Sospeter Bajana.
Lakini timu yake imetoka kwenye mashindano ya kimataifa, lakini mwenyewe binafsi ana ile confidence ya kucheza, na ndio maana mwalimu akamchagua aikamate duara kwa sababu anajua uwezo wake.
Kwa kile kiwango wa wachezaji wa Azam walichokionyesha, unadhani wao kama wao walifeli wapi katika michuano ya kimataifa?
Kwa kiwango cha Azam kufeli kwao naweza nikasema kwamba hawana uzoefu wa mashindano ya kimataifa. Ya, ukiangalia mchezaji mmoja mmoja pale, wachezaji wanatamani kucheza mashindano ya kimataifa, lakini confidence yao imewakataa.
Imewakataa.
Yeah.
Bwana bwana.
Kabisa.
Ulimisi kumuona nani pale katika kile kikosi? Pengine ulitamani kumshuhudia akicheza, lakini kwa bahati mbaya hakupangwa katika kikosi.
Binafsi nilitamani kumuona Faisal Salum.
Faisal.
Yeah.
Bwana, miongoni mwa posti ambayo niliona imezagaa mitandaoni ni swala la Faisal Salum. Wanasema kwamba huko alipo atakuwa anasonya sonya tu. Ile ni kwa nini ile?
Ukiangalia washabiki ndo wamemtoa kimchezoni.
Kimchezo.
Ukiangalia mashabiki wengi wa Dar es Salaam Young Africa ndo wanamtoa kimchezoni, wanamzomea.
Na kwa timu ya nje, je, mchezaji gani ambaye ulitamani umuone?
Kwa timu ya nje? Pale ni wamejitosheleza kwa kweli,
Wachezaji ambao ni wa Tanzania lakini wanacheza ligi za nje. Nani ambaye ulitamani umuone?
Mbwana Samatta.
Mbwana Samatta.
Yeah.
Huyo tu.
Huyo tu ndo nimemiss kumuona.
Nani? Wapi?
Alicheza bwana.
Nikikupa wewe timu gani?
Mimi Simba Sports.
Simba.
Yeah.
Simba?
Simba Sports Kabisa.
Kweli? Kweli?
Kabisa.
Sio kanikimbia.
Hapana. Siwezi kukimbia.
Nikikupa nafasi ya dakika moja uizungumzie timu yako. Labda unatamani kuizungumzia timu yako lakini hujapata nafasi ya kuizungumzia kwenye chombo cha habari. Nikupa nafasi ya dakika moja utaweza kuizungumzia Simba?
Yeah, ataweza
Hebu izungumze Simba hapa afu mtani wako anakuangalia kupitia Manara TV.
Nafasi ya kuizungumzia Simba Sports, mashabiki wa Yanga wanaibeza sana Simba wanasema kwamba Simba sasa hivi haina kikosi cha kwanza.
Unadhani kwa nini wanaibeza?
Wanaibeza kwa sababu mwalimu unajua bado hajawachezesha wachezaji wale wote ambao wamesajiliwa. Ukimwangalia kama Aubin Kramo hajacheza hata mechi moja zaidi tu ya ile ya siku ya Simba Day. Kwa hiyo washabiki wengi wa Dar es Salaam Young Africa wanajua kwamba labda Simba wamesajili vibaya, Simba kikosi cha Simba ni kibovu, lakini hapana, kikosi cha Simba kipo vizuri.
Bila shaka mtazamaji utakuwa umeishuhudia mechi ya Tanzania dhidi ya Algeria kule katika uwanja wa Mei 19. Niko na mashabiki bado naendelea kusaka maoni yao. Watakuwa wameutazama mchezo huu, nini ambacho wamekiona mapungufu katika kikosi chetu cha Tanzania. Habari yako baba?
Nzuri mama, habari yako, habari za kazi?
Namshukuru Mungu. Bila shaka utakuwa umekishuhudia jana kikosi chetu cha Tanzania. Nini hasa ambacho umekiona kama shabiki na umekipokea?
Ukweli ni kwamba timu yetu ni nzuri, lakini kwa upande mmoja sisi tuna uwezo wa kuzuia. Hatuna kiungo mzuri, hatuna forward nzuri. Tunachotakiwa kufanya, tumeshajifunza mara mbili, mwaka 80, 2019, sasa tunatakiwa tukashindane. Ili tushindane timu ya taifa lazima tutafute viungo, lazima tupate maforward wazuri. Ninawapongeza wachezaji wangu wote mbele mpaka nyuma kucheza na Algeria dakika 90 tukazuia wasitufunge. Wana wachezaji 14 wanaocheza vilabu vya nje. Tuna wachezaji 6 au 7 ambao wanacheza timu za loko za kwetu. Kwa hiyo hiki ni kitu kikubwa sana. Hiki ni kitu kikubwa sana.
Kuna baadhi ya nyota hatukuwaona katika kikosi cha mwalimu ambacho alianza nacho, lakini pia hata sabu pia hatukuwaona. Pengine mwalimu aliona nini mpaka akaona vijana hawa hawezi kuwaanzisha katika mchezo huo mkubwa wa kimataifa?
Taarifa nilizozipata leo kwenye kipindi cha michezo cha saa 3:30. Mbwana Samatta ni majeruhi.
Samatta
Wengine mwalimu alikuwa na plani yake ambayo yeye sana sana alikuwa anaitafuta draw na amejaliwa ameipata. Kwa sababu yeye alikuwa ana nafasi ya pili, Ana pointi 7 akiwa anamsubiri Uganda kama atapita na Algiers, ambaye yeye Uganda ameshinda goli 2 lakini hazikumsaidia kwenda popote kwa sababu alikuwa na pointi 4 akapata pointi 7. Sisi tulikuwa na pointi 7 tukaongeza pointi 1. Kwa yule bwana akawa pointi 16 Algeria, sisi tukapata pointi 8. Kwa hiyo tumekwenda tukiwa tuko salama wasalimini.
Performance ya wachezaji baadhi kama kina Kibu Denis, Sospeter Bajana na wengine kama Mzamiru, Ibrahim Bacca, unaizungumziaje performance walioionyesha jana?
Ninazungumzia timu nzima. Walifanya kufa na kupona kuhakikisha timu yetu inafuzu kwa viungo, lakini ukweli lazima niseme uko mbele. Kwa Kibu Denis sina maneno. Kwa Bajana sikutarajia kama anaweza kucheza mpira wa namna hiyo kwa sababu hajakaa na ile timu hata mara moja. Lakini ule ukuta wa nyuma ule wa Berini kila mtu anajua huo ukiongozwa na captain bwana mkubwa nani Mwamnyeto, basi ilikuwa ni kwamba wale wote wote wanajulikana na wale ndo walifanya taifa hili lisimame.
Huna maneno kwa maana gani kwa upande wa Kibu Denis?
Kibu Denis amejituma kufa na kupona na anaweza. Aliomba kuwa Mtanzania ni sahihi, wacha awe Mtanzania. Yule mtoto kajituma sana.
Tukirudi katika kabla tujarudi kwa upande wako, nikikwambia unitajie man of the match katika mechi ile utamtaja nani?
Nitamtaja center afu wa kimataifa Mwamnyeto.
Kwa nini Mwamnyeto?
Ameclear mipira kama minne iliyokuwa inakwenda nyavuni kwa muono wangu, lakini kwa sababu mimi siwezi kujua mpira wote, lakini kwa muono wangu yale magoli yalikuwa ya wazi.
Tukitoka kwa timu ya Taifa Stars sasa turejee katika michuano hii ya klabu bingwa ambako Yanga anakwenda kukutana na Al Merrikh. Pengine utakuwa ni mchezo gani kwa namna ambavyo unaiona timu ya Young Africans na quality ya wachezaji waliokuwa nao?
Quality ya Young Africans katika Tanzania ilitokea mwaka 1984, ndicho kikosi kilichoko pale. Sitaki kutajia mtu mmoja mmoja, lakini ule muunganiko, kochi, benchi lake la ufundi, vijana wanavyojituma, tunatarajia kufika mbali.
Ndio, muunganiko wa timu. Young Africans wana kibarua kizito cha kuhakikisha kwamba wanalipa kisasi kwa Wasudani kwa sababu msimu kama huu walitolewa na Al Hilal ya Sudani. Nini wafanye ama tahadhari gani wachukue?
Nataka nikwambie hiayo yaliyopita si ndwele.
Tugange
Kikosi kilichokuwa kipindi hicho huwezi kukilinganisha na kikosi cha sasa. Yaani humu wachezaji wa sasa, mchezaji mmoja, wachezaji watatu wa kipindi kile. Kwa hiyo uhakika wa hiki kikosi yabaki tu mambo ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu na mimi sijawaona wale Hilali, lakini naamini sisi tuna uwezo wa kuvuka.
Ngapi kule tunampiga Msudani?
Hatuna habari ya magoli mangapi, tuna uwezo wa kumfunga. Mimi huwa sizungumzi idadi ya magoli, mimi nazungumzia football. Sisi football iliyoko pale Yanga Afrika, kiasi chochote kitachopatikana, kwa sababu sasa hivi Yanga Afrika ategemewi center forward, fullback anapiga, fullback anapiga, kiungo anapiga. Yani sisi hatuna mtu yeyote ambaye anategemewa kwamba asifunge. Ni full mziki, utakayempa nafasi kakumaliza.
Okay, tofauti kati ya pira la Mwalimu Gamondi na pira la Profesa Nabi, tofauti yake iko wapi?
Ni vitu vidogo tu.
Vipi?
Mwalimu Nabi alikuwa anawaambia wachezaji wake, kimbizeni, mkimudu shindeni.
Ndio.
Lakini Gamondi anakwambia kimbiza na mshinde, bila kujali nani wala nani. Kwa hiyo mwanzo mwisho, Gamondi is the best than Nabi.
Kwa maana hiyo,
Kwangu mimi
Gamondi ana kazi gani ya kuhakikisha kwamba anaipeleka timu katika hatua ya fainali ya klabu bingwa?
itategemea na vilabu atakavyokutana navyo, lakini kiwango alichonacho ni cha juu sana.
Ubora wa Dickson Job na Mwamnyeto unampa shida gani Mwalimu Gamondi kuhakikisha kwamba nani anaanza na nani aanze?
Wala hakuna ambaye anatakiwa aanze ila asianze. Hayo ni maamuzi yake anavyoona katika pichi ya mazoezi, anamuona nani aanze. Unajua yule ni mtaalamu, unajua yule hakutoka yani kwenye mataifa ya ovyo ovyo, yule katoka kwenye taifa la mpira. Argentina is not a joke, nyinyi wote mnajua.
Mtani, kwa kumalizia, mtani wako anakwenda kukutana na Al Ahly. Unadhani anaweza kutafuna mfupa wa Al Ahly?
Simba.
Ndio.
Simba na uzoefu. Simba ni mtu mwenye uzoefu mkubwa sana wa vilabu kama hivyo, ameshacheza nao, shawafunga hapa hapa. Sasa hatujui ya sasa, lakini pia nao wana kikosi kizuri. Ila maneno hayachezi mpira, mtoto wangu.
Maneno yamekuwa mengi sana.
Football iko chini. Football iko uwanjani. Haya ni maneno ya washabiki. Tuna watu 100, lakini mtu mmoja ndiye anajua mpira. Wengine wote wanazungumzia mpira.
Ndio.
Tukiulizana hapa sheria za mpira, hapa tulipo tutakimbiana.
Tutachemka.
Sheria namba 1 ya mpira wa miguu, nikiwauliza watu wawili watatu hapo watachekacheka, wataondoka.
Tutachemka.
Naomba ruksa.
Sawa sawa, nikushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Manara TV, bila shaka utakuwa umepata kitu hapa kutoka kwa mzee wangu huyu ambaye anaijua football kweli kweli. Nilikuwa naye hapa, umeweza kumsikia akichambua mechi ya Taifa Stars dhidi ya Algeria kule katika uwanja wa Mei 19, 1956. Na hii ni Manara TV, endelea kusalia nasi hapa, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea. Nyuma kamera yuko Hanya.